Wiki hii tumepokea kero kutoka kwa wananchi wa Kabanga, mpaka ambao unaunganisha kati ya Tanzania pamoja na Burundi, wananchi ambao wanaishi kwenye kile kijiji pale, lakini pia na vijiji vingine vingi vingi pale, wakieleza kwamba kuna baadhi ya kikundi kimeibuka ambacho kimekuwa kikisumbua baadhi ya wafanyabiashara ambao wamekuwa wakifanya biashara zao ndogo ndogo katika maeneo hayo. Na kama tunajua mamlaka ambazo zimekuwa zikisimamia masuala labda ya kodi na uvushaji wa vitu wapo TRA, lakini pia na mamlaka nyingine ambazo zimekuwa zikifuatia. Sasa wao wamekuwa wakidai watu hawa hawatoki katika nyadhifa hizo ambazo wamezisema hivyo, wamekidai kwamba ni vijana ambao wanasema wametumwa na watu huko. Tukasema ngoja tusikilize maoni ya wananchi hao, lakini pia tuzungumze na viongozi ama jeshi la polisi, lakini pia tutampata kama DC na wengine kama ninavyo kuunganisha na wananchi.
Mimi nina miaka 42 kwenye mji huu, sijawahi kuona uchafu mpaka nasikia kichefuchefu wa aina hii. Watu wanakamatwa, ipo hiyo kukamatana, kufanyaje, virusi vipo tu. Watu wanalalamika huko, sijui nani katunyang'anya Salehe, sijui nani. Na wanasema hayuko peke yake. Mkienda kule Ibuga mtapata taarifa. Mimi siwajui. Sio sema Salehe, sijui kuna Dula, sijui kuna mtu gani, mimi siwajui. Sio kusema ninawafahamu, lakini mimi namfahamu Salehe. Sasa vitu vya modeli hii Warundi wenzetu vile vile wanatulalamikia. Watu wao wakija hapo wananyang'anywa. Mtu anakuja kuhemea hapa kuja kununua vijuisi juisi vya Azam. Akatunze familia yake kule. Ana laki yake moja ananyang'anywa. Ni waoga. Unaona, ni waoga. Akishanyang'anywa anakimbia anaenda kuambia kule kwao kule Burundi. Warundi wakiambiwa wanaogopa sasa kuja huku. Sasa biashara tunazifanyaje? Hapa tuna athari mbili za hizi zinawafanya watu wasifanye biashara. Athari moja, pesa ya Burundi imeanguka, biashara inashuka sana, iko labda 15% hivi. Halafu na kirusi hivi, virusi hivi vinavyoingia kunyang'anya hao watu wadogo wadogo, angalau wanakuja kununua vijuisi viwili vitatu.
Unaweza ukaendelea.
Baada ya hapo, kwa sababu mimi ni mkazi na mwenyeji wa kijiji cha Ibuga, sema biashara yangu mimi asilimia kubwa inakuwa ni hapa Kabanga, naamka asubuhi napanda, jioni narudi. Lakini kilio cha wananchi wa Ibuga ni kiasi kana kwamba serikali iweze kutusaidia kutuondolea huyu Salehe kule kijijini kwa ajili ya kuja na kamata watu usiku, ili sasa ashaonekana yeye ni tishio kule kijijini. Kila kimuona, awe mtoto awe mama, hata kama hana biashara yoyote anakimbia. Tulikuwa tunaomba hilo serikali iweze kutusaidia juu ya huyu Salehe, maana amekuwa tishio kwa wanakijiji. Mimi naitwa Alex Marcel Tabibanza, mzaliwa na mkazi wa kijiji cha Ibuga. Ninakumbuka mwaka jana kitu kama mwezi wa 11 hivi, alikuja jamaa mmoja anaitwa Salehe kule kijijini mnamo wa saa 3 usiku, akawa amekumbana na kijana wangu anaitwa Aiden Kaburo, alikuwa ametoka Burundi kutembea. Alipokutana naye akamsimamisha, yeye anasimama akawa amempiga makofi mawili. Alipompiga makofi mawili, yule Aiden Kaburo akamuuliza, wewe unayenipiga wewe ni nani? Akajitambulisha kwa jina kwamba yeye anaitwa Afande Sumaili. Sasa pale baada ya kusema eti naitwa Afande Sumaili, baadaye mimi yule kijana wangu Aiden Kaburo alinipigia simu, akaniambia, baba mdogo uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akasema nimevamiwa na mtu anayesema anajiita Afande Sumaili eti kikosi kazi. Nikamwambia kwani uko wapi? Akasema mimi nimekimbia. Baada ya hapo mimi niwasha gari, nikamuuliza alipo, nikawa nimeenda. Baada ya kufika pale nikamkuta ni Salehe. Baadaye kwa sababu nilikuwa namjua, baadaye wengine wakamhoji, akabadilisha majina hapo hapo. Akasema mimi naitwa Afande Abduli, eti mimi ni kikosi kazi. Baadaye tukamhoji, kwa sababu nilikuwa namfahamu vizuri, ni mkazi na mwenyeji hapa Kabanga, kuzingatia kule ni kijijini. Wengine wakawa wanamhoji, wewe hicho kikosi kazi ni kikosi kazi cha aje? Baadaye hapa akasema atakayetaka mahojiano atanitafuta, sio muda huu, ilikuwa usiku kama saa 3. Baadaye yule kijana akawa amemwambia nifate nikupe maelekezo. Baadaye yeye mwenyewe akawa amewasha ile pikipiki yule nanili Swalehe akaondoka nayo. Alipofika center akauliza kwa Aiden Kaburo ni wapi, wakaelekezwa. Akaenda kaipaki pale kwake, akamwita pembeni, akamwambia bwana, Mimi hapa niko kazini. Niko kazini, kwa unachotakiwa kufanya kama hutaki pikipiki niondoke nayo. Sasa hapa naona nimebeba ka crate kananili ka box kamoja ka Hozagara. Hii ni udhibitisho tosha, mimi niko kazini. Akamwambia sasa tunafanyaje? Akasema bila kunipa 300,000 pikipiki naondoka nayo. Mimi baada ya pale, kwa sababu ilikuwa ni katikati ya watu na nini, ishakuwa usiku, alimpeleka pembeni. Alipompeleka pembeni nikamuuliza, je, imekukuaje? Akasema nimempa 300,000 ila sibebe pikipiki yangu. Mimi nikamwambia umempa ya nini? Akasema sasa singebeba pikipiki yangu. Unavyojua kijijini tena ilikuwa ni usiku, hana ushirikiano. Baadaye akamwachia ile pikipiki, akawa amempa 300,000, akawa ameondoka. Ile tena niliamka alfajiri saa 11 nikawa naenda Rulenge, nikamkuta sehemu moja Juruligwa wakiwa watatu. Pale wanabishana wakiwa watu, walikuwepo watu wengine wale wenye mizigo, ila nilimtambua usiku ule alikuwa ni Godi Obedi na Salehe mwenyewe na Dura. Sasa wakawa wanajibizana wale wenye mizigo, wanamwambieje, bila kuleta 2,500,000 hii mizigo tunaitaifisha. Baada ya hapo mimi nikauliza ni mizigo gani mnawaomba hawa watu 2.5 milioni na usiku, na ni usiku hivi saa 11 alfajiri? Wakasema wewe nenda kwenye biashara yako, haya hayakuhusu. Baada ya hapo, kwa sababu nilishawahi kumuona Ibuga akipora watu kwa njia hiyo, nikasema hapana. Nikawa nimempigia simu afande OCS Osika Mautanga hapa Kabanga. Muda huo huo wakawa wamekuja wakamchukua.
Baada ya kusikiliza wananchi hao, tukaamua kumtafuta kijana ambaye anatajwa kwa jina la Salehe atueleze kuhusiana na tuhuma hizo na yeye anatoka wapi, kitengo gani ambacho amekuwa akikitumikia kama wananchi wanavyodai. Lakini kwa bahati mbaya Salehe alisema ngoja wasiliane na mamlaka nyingine ili arudi kwetu, lakini baada ya hapo tulimtumia ujumbe mfupi hakuweza kujibu, na kadri tulivyokuwa tukimpigia tena hakupokea, na baadaye akamtuma mwandishi wa habari anipigie ili anipe information. Kumtafuta mkuu wa wilaya atueleze kuhusiana na tukio hili ama matukio hayo na yamekuwa yakikwamisha biashara na ustawi maeneo yao kwa kiasi gani. Lakini kwa bahati mbaya Mheshimiwa DC tumekuwa tukimtafuta ndani ya siku mbili bila mafanikio yoyote. Tumekuwa tukimpigia tukimtumia ujumbe mfupi labda ubize, lakini tumekuwa tumeshindwa kumpata Mheshimiwa DC Mathias Kahabi. Baada ya taarifa hiyo tukaamua tumtafute kamanda wa polisi mkoani Kagera SACP Chatanda, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi, atueleze kuhusiana na hali ya usalama ikoje Kagera na hizi tuhuma zikoje. Lakini yeye alieleza ya kwake kuhusiana na tukio hili, lakini pia akisema kwamba hali ya usalama iko njema kabisa.
Mimi ofisi yangu taarifa ilizo nazo ni kuwa pale kuna mamlaka halali za kukusanya ushuru na ndio ambazo zinafanya kazi hiyo, na sijapata taarifa kwamba kuna watu wananyang'anywa mali zao au vitu vyao.
Kamanda.
Lakini pia kwenye hilo sasa, nadhani mngewaona maafisa ushuru, uongozi wa maafisa ushuru, mkawauliza kama kuna changamoto yoyote au kuna jambo ambalo haliko sawa. Lakini mimi najua kuna mamlaka halali za kusanya ushuru pale ndo zinafanya kazi hiyo. Mkoa uko shwari, hali ya usalama mkoa ni shwari, tunaendelea na shwari, mambo madogo madogo basi yanashughulikiwa kwa mujibu ya alivyo na taratibu za kisheria.
Kabla stori yetu ijaenda mtamboni sasa kuruka hewani, tumeshazungumza na kamanda, lakini ghafla tukapokea simu ya kutoka huko Kagera akijitambulisha yeye ni kamanda ama RPC Kagera, akieleza kwamba tunagonganisha mihimili wakati tayari tulishazungumza na kamanda. Sasa hebu tumsikilize jinsi alivyopigia na kilichotokea. Aha.
Ni jambo gani hilo? Mbona mimi sina taarifa?
Wewe ni nani umesema?
RPC natokea mkoa wa Kagera.
Unaitwa nani?
RPC wa Kagera, unataka kujua jina?
Hey, sasa RPC kwa Kagera, kwa nini usijitambulishe? Kwa nini usijitambulishe kama ni RPC wa Kagera?
Ah, subiri subiri.
Aha.
Umempigia Bwana Saleh kwamba mimi kuna kazi nimekupatia?
Kuna kazi umenipatia?
Eh, au sio wewe?
Kuna kazi umenipatia Haji, yani sijaongea na Saleh.
Ah,
Kuhusiana na kazi kukupatia.
Sikiliza. Wewe umempigia Bwana Swale, unasema kwamba wewe ni RPC ambao umekupatia namba. Sasa hivi unaongea na RPC wa mkoa wa Kagera.
Unaitwa nani?
Sikiliza, wewe umempigia Bwana Swale. Wewe jibu kwanza, umempigia hujampigia?
Nishaongea naye na RPC, nishaongea naye na nimemrekodi.
Okay.
Sasa wewe RPC
Wewe kuna kazi ambayo ngoja, kuna kazi ambayo mimi nimekutuma.
kazi umenituma?
Kwa sababu sikiliza, sababu mimi DSO kanipigia simu sasa hivi anaambia kwamba kuna kazi ambayo umeagizwa.
Kazi gani amekwambia?
Ndio nataka uniambie wewe, mimi nimetoa maelekezo hayo.
Hapana, kwa kweli mimi sidhani, labda tu amejichanganya, lakini mimi mwisho wa siku mimi ni mwandishi wa habari, nimempigia kubalance story yangu.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Aha.
Acha kucheza na hivi vyombo. Kama kuna interest ambayo unaitafuta kutoka sehemu, zungumza naye wewe kama yeye.
Basi sawa.
Tafadhali.
Kwa we ni RPC wapi?
Nitakuharibia sasa hivi.
Sawa sawa kamanda. Mimi nishaongea na kamanda lakini mwenyewe haina shida.
Kamanda ni nani wakati ndo mimi hapa ndio maana nimekupigia?
Unaitwa nani wewe?
Wewe sikiliza nikwambie kijana.
Kuna kamanda anaongea hivi?
Na subiri basi, sikiliza wewe, sikiliza nikwambie.
Au nikuunganishe naye?
Mimi nimekupigia simu unasema kuna kamanda anaongea.
Nikuunganishe naye hapa? Nikuunganishe na RPC?
Unganisha.
Nikuunganishe?